Naomba achukuliwe, usitoke mpaka utafuata, maana wewe ni mheshimiwa muda huu. Achukuliwe pale Dr.
Jovin Mwemezi Remigius.
Of Regents of All Nations Christian Church International University, upon the recommendations of the faculty and by the virtue of the powers and authority vested in them, have conferred upon Jovin Mwemezi Remigius the honorary doctorate of ministry, governance, and strategic leadership. God may bless you.
Nina neno la kuongea. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nilipotamkiwa kwamba nitapewa shahada ya udaktari, nilikuwa najiuliza sana, wananipa shahada au wananitunukia tuzo ya udaktari kwa kazi gani? Wao waliiona kazi, lakini mimi sikuona kazi kubwa niliyofanya. Na hata sasa bado nashangaa kwamba mimi nimetunukiwa heshima hii na kupewa udaktari wa heshima kwa kazi gani? Lakini nikagundua katika kitabu cha Yakobo, nitasoma kwa Kiingereza alafu utasoma wewe mwenyewe kwa Kiswahili. Every good and perfect gift is from above, coming down from the Father of the heavenly lights, who does not change like shifting shadows. Kila kutoa kuliko kwema hutoka kwa Baba wa mianga, ambako kwake hakuna kivuli cha kugeuka geuka. Hii ni zawadi tumepewa, lakini tutawajibika kwa kila ambacho tumepewa. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi nilipoamka nilikutana na somo linanifundisha kwamba not be great man if you kill everybody else. Huwezi kumuua kila kitu, kila mtu, kwa sababu hana mawazo kama yako, hakubaliani na wewe. Na nikawa najifunza kwamba ukiua maono ya mtu unakuwa umejiua mwenyewe, na huwezi kuwa mtu mkuu kwa kuua watu au kwa kuua maono yao. Na nikashukuru sana kwamba sisi tumepewa ubalozi wa amani na tumeambiwa ajuu. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe mabalozi wa amani, tusiuane na wala tusiue maono ya wengine. Makanisa ya Kipentekoste yamekuwa na tatizo kubwa kwa kusema vibaya maono ya wengine, kwa kuua maono ya wengine, na hata wakati mwingine kwa kuzusha. Si wengine tumeitwa mafreemason kwa sababu tumejenga makanisa haya, lakini ungejua historia yangu. Siku moja tulikuwa kwenye msiba wa babangu mwaka Mwezi wa 5, ilikuwa tarehe 17. Paroko aliyekuja kumzika baba yangu alikuwa anajua historia yangu mbaya. Anajua mimi historia yangu mbaya kwa sababu nimeasi Ukatoliki. Akaongea, akatukana masaa 4. Na alitukuta bahati nzuri tumeshakula chakula, tumekunywa maji. Nimechoka, watu wamechoka, mwili wa mzee unahitaji uhifadhiwe. Baadaye wakanipa mic, nikamwambia hivi, mtu usiyemjua usieleze habari zake. Kama una taarifa usisimame kusema. Kuanzia leo na kunyamazisha wewe, usipendelee kusema chochote mbele za watu. Mimi ni mtu mkuu sana hapa. Sijakulia kijijini na ndio maana siongei Kihaya. Na sipendi hata kuongea Kihaya. Napenda niongee lugha ya taifa inayotuunganisha wote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa akanyamaza kimya. Bwana Yesu asifiwe. Nimeleta chakula, maji, watu wanakunywa wameshiba, alafu wewe unaanza kunisema vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tusipende kutoa taarifa mbaya au kuwapaka watu matope. Tuwabariki watu, tusiue maono ya watu, tusiue kazi za watu. Mimi nilipokubali kupokea chuo hiki, niliona ni maono mazuri kwa sababu nina maono ya kufungua chuo. Lakini nilipoona wenzangu wameadvance, wana vifaa, wana walimu, wana madaktari, wana profesa ambao wanaweza kutusimamia, kwa sababu tunachohitaji ni walimu, tunahitaji vitendea kazi, tunahitaji maofisi. Nikasema nitakipokea chuo hiki na hapa tutaweka campus ya All Nations International Christian, nasema All Nations, All Nations Christian Churches International University. Kwa hiyo tutakuwa na campus hapa, na baada ya diploma tutakuwa na bachelor, na baada ya bachelor tutakuwa na masters, na baada ya masters tutakuwa na doctorate. Kwa hiyo Mungu awabariki sana Profesa, Mungu akubariki. Kwa hiyo nimetoa idhini kwamba madarasa kwa hapa tutayabadilisha yawe ya chuo na ofisi. Haleluya. Free of charge. Free of charge. Kwa sababu tunajenga ufalme wa Mungu. Hatujengi ufalme wa Mwemezi. Mimi hapa nimejenga kwa ajili ya urithi wa vizazi vijavyo. Tukitoa elimu, watu wakaelimika, hawatakuwa wapumbavu. Hawatanunua maji ya upako. Watahubiri neno. Biblia inasema tuhubiri neno kwa wakati unaofaa na usiofaa. Sio kufanya udanganyifu wa aina yoyote. Sio kuua maono ya watu kwa wakati wowote. Kwa hiyo mimi nimekuwa mpinzani mkubwa wa maono ya mafundisho potofu. Kila mafundisho potofu yanaharibu vizazi na vizazi na yameua makanisa. Leo makanisa hayana nguvu kwa sababu wengi wanategemea vitu badala ya kutegemea neno la Mungu. Na hawamuoni Mungu, hawamuoni Yesu kwenye maisha yao, wanategemea vitu. Lazima tuwaaminishe